Na wapenzi wafuatiliaji wa channel hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. E bwana, leo ligi ya NBC Tanzania Bara bado inaendelea, Simba dhidi ya Tanzania Prison, na hivi sasa tayari mchezo huo upo mapumziko, dakika 45 za awali zimetamatika na matokeo ya mchezo huo Simba ipo nyuma kwa goli 1-0, goli lililofungwa katika dakika za nyongeza, dakika ya 48, kati ya dakika 5 za nyongeza, dakika ya 48 au dakika ya 3 ya nyongeza, basi Tanzania Prison waliweza kuweka goli nyavuni. Huu kwanza kwa ujumla unaonekanika ni mchezo mzuri, ni mchezo ambao unavutia, japo unachezwa sana upande mmoja. Unaonekanika Simba wanamcheza sana upande wa Tanzania Prison kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya 45. Lakini sasa mbinu ambayo amekuja naye mwalimu wa Tanzania Prison imeonekanika kulipa kwenye kipindi hiki cha kwanza, kwa sababu yeye amekuwa anakabia chini, low block, lakini akipiga hesabu kwamba ana watu wenye uwezo kama Mayombya, ana uwezo wa kukimbia na ana uwezo wa kupunguza watu wawili watatu, na ana uwezo wa kushuti, na pia ana ule uwezo wa kuweza kulitazama goli na kufunga vizuri. Kwenye mechi hiyo uliweza kuonyeshwa mchezo mzuri na Simba wamekosa nafasi nyingi sana. Na katika kikosi cha Simba imeonekanika Fred Michael bado upepo haujamjia vizuri, na ndio maana leo kuna nafasi, baadhi ya nafasi anazikosa yeye pamoja na Kibu Dennis. Walichofanya Tanzania Prison ni kuwategea Simba kwamba njooni mtushambulie, milikini mpira, tukipata tunapiga counter. Hatimaye ndani ya dakika 45 walipiga counter mbili, moja walikosa, moja wameweza kuweka nyavuni. Ina maana kwa namna hiyo plani za mwalimu wa Tanzania Prison katika kipindi cha kwanza zimefaulu. Je, kipindi cha pili wataingiaje? Kipindi cha pili watakavyoingia ndivyo watakavyopokelewa, kwa sababu naamini kocha wa Simba Benchika lazima atafanya mabadiliko ya nguvu ili timu yake iweze kupata matokeo rafiki kwake. Kwa muonekano wangu, kwa namna ambayo mchezo ulivyo, kwa namna Simba anacheza, kwa namna ambavyo Tanzania Prison wanacheza, naona kabisa kuna sabu za muhimu zinahitajika kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Sabu ya kwanza ambayo inahitajika, naona kabisa kuna nafasi ya Saido Ntibazonkiza. Nafasi ya Saido Ntibazonkiza ipo kwa sababu Saido Ntibazonkiza ni mchezaji ambao mwenye skills, ana uwezo wa kupunguza watu wawili na analijua goli vizuri. Kwa hiyo atakapocheza Saido pamoja na Clatous Chama, kuna kitu kinatengenezwa kizuri, na naamini Simba anaweza akasawazisha goli na kuweza kuongeza goli lingine. Lakini sabu ya pili ambayo naiona, kama Sadio Kanouté yupo fiti, hii mechi anaiweza kuicheza Sadio Kanouté kwa sababu ya namna ambavyo timu inavyocheza, mipira mingi inaanguka kwenye 18 lakini haina mtu wa kuweza kuiweka, kwa sababu Sadio Kanouté sasa hivi anacheza mfano wa Mudathir Yahya, anaongeza namba kwa adui kwenye eneo la 18. Kwa hiyo mpira unapoanguka ana uwezo wa kupiga kwa mguu, anafunga, ana shoot power, pia ana uwezo wa kupiga header, ana diving header nzuri. Kwa hiyo na ranging zake huwa ni nzuri. Kwa sababu hizo ambao akizifanya, sababu nyingine ambayo anaweza akafanya labda ni kumuingiza bwana mdogo husi mwingine Ladha Chasambi, pia anaweza akaongeza kitu kwenye huu mchezo kwa sababu ni mchezaji ambaye mwenye talent ya kutosha, mwenye uwezo na anajua kufunga. Kwa hiyo inawezekana huyu akawa mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza kuja kuisaidia Simba. Hao ndo watu ambao kwa maoni yangu naona kabisa wakiingia katika kikosi cha Simba wanaweza kubadilisha matokeo au kupata sare. Na maana kama si kupata sare basi ni kupata ushindi kabisa endapo Benchika akifanya hizo sabu mbili au tatu ambazo atoke Kibu Dennis, atoke Mzamiru Yassin, pia atoke Fred Michael. Hizo sabu zikifanyika utaniambia ni nini kinakuja kutokea kwenye huu mchezo. I say kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza, niwatakie siku njema.